Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel yetu kwa wakati huu ambapo tunakuletea update kuhusu ugonjwa ule ambao ulikuwa wa ajabu ama ulikuwa ugonjwa usiofahamika ambao ulizuka wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Na update tunakuletea ni kwamba ugonjwa huu umeshagundulika ni ugonjwa gani, na katika makala hii utakwenda kufahamu huu ugonjwa ni ugonjwa gani, unaenezwaje na ni jinsi gani ya kujikinga ili kutopata ugonjwa huu au jinsi ya kuudhibiti ugonjwa huu kwa ujumla. Mtazamaji wa PDK Generation, fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kufahamu yote yaliyojiri kwenye ugunduzi wa ugonjwa huu ambao ulizuka huko wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, tafadhali sana nakusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala mbalimbali ambazo ni makala zinazohusu afya kwenye channel hii ya PDK Generation. Lakini pale unapokuwa na dukuduku ama ushauri ama una swali lolote, tuwekee hapo chini sehemu ya comment na sisi tutafanyia kazi swala lako. Naam, ni kwamba upimaji wa sampuli za wagonjwa wale ambao walipatikana na huu ugonjwa uliozuka huko wilayani Ruangwa mkoani Lindi umethibitisha mlipuko huu kuwa wa ugonjwa wa leptospirosis, field fever ama homa ya mgunda kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kiingereza ni leptospirosis. Ndio ugonjwa huu umejulikana kuwa ndio wenyewe huko mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa. Leptospirosis ni nini? Leptospirosis, ugonjwa huu sasa ni miongoni mwa magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Kwa maneno mengine au kwa lugha ya Kiingereza, huu ugonjwa ni miongoni mwa yale magonjwa ambayo yako kwenye kundi la zoonotic diseases. Ndiyo maana katika approach ambayo ilitumika na Wizara ya Afya ambayo ni ya One Health, wataalamu pia wa wanyama pamoja na mazingira kwa ujumla na mifugo tuseme, walihusishwa katika suala zima la kutafiti ugonjwa huu, na umekuja kubainika kwamba ni ugonjwa unaotoka kwa wanyama kuja kwa binadamu na unasababishwa na bakteria aina ya Leptospira interrogans. Ugonjwa huu umekuwepo katika maeneo ya kitropiki ambayo ni yenye hali ya joto katika mabara ya Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, Afrika, Asia pamoja na Australia. Sasa ni wanyama wa aina gani ambao wanaweza kubeba virusi vinavyosababisha ugonjwa huu? Wanyama aina za panya, kindi, mbweha, kulungu, swala na wanyamapori wengine wameripotiwa kupata maambukizi ya vimelea hivi na kuwa chanzo cha maambukizi kwa binadamu. Na kwa Tanzania ugonjwa huu si mpya na ulishawahi kutokea mwaka 2014 katika halmashauri ya Buhigwe mkoani Kigoma. Mpenzi mtazamaji wa PDK Generation, na kukumbusha kusubscribe kwenye channel hii kabla hatujaenda kwenye njia sasa za kujikinga. Njia za kujikinga ili usipatwe na ugonjwa huu. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi zinazohusu afya kwenye channel yetu ya PDK Generation. Naam, twende sasa kuangalia njia za maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mgunda, lakini pia tukishaangalia hizi tutaangalia na njia za kudhibiti ugonjwa huu. Tumesema ugonjwa huu unatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na Waziri wa Afya ni kwamba kitaalam ni nadra sana ugonjwa huu kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine, japo inawezekana, lakini ni mara chache, ila mara nyingi hutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Sasa ni njia gani sasa ambazo ugonjwa huu huweza kuenea kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu? Ya kwanza ni kugusa mkojo au majimaji mengine ya mwili kutoka kwa wanyama wenye maambukizi kama panya, kindi, mbweha, kulungu, swala na wanyamapori wengine. Njia ya pili ni kugusa maji, udongo au chakula kilichochafuliwa na mkojo wa wanyama wenye maambukizi. Na njia ya tatu ni kunywa maji yaliyochafuliwa na vimelea vya bakteria wa ugonjwa huu. Vilevile ugonjwa wa homa ya mgunda ama leptospirosis huambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kupitia uchafuzi wa mazingira, ikiwemo vyanzo vya maji kutoka katika mkojo wa wanyama wenye maambukizi ya ugonjwa huu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuendelea kuvitunza na kuvilinda vyanzo vya maji na kuepuka kabisa kuvisogelea, kwa sababu hii ndio miongoni mwa sababu ambazo hupelekea uchafuzi wa hivi vyanzo, kwa sababu wanyama pia na wenyewe wanaanza kutoka kwenye maeneo yale ambayo walikuwa wanaishi naturally na kwenda kwenye haya maeneo ambayo walikuwa hawapatikani. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa binadamu kuinteract nao. Lakini pia katika njia za kuzuia tutakwenda kuangalia ni pamoja na kama basi inalazimu kutumia maji fulani ambayo yanaweza yakawa yamechafuliwa na hawa wanyama, basi ni muhimu kuyachemsha ama kuyatibu kabla ya kuyatumia. Tutaangalia katika njia hizo za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu. Naam, ugonjwa huu unaweza kuzuilika na unatibika. Mambo muhimu ya kuzingatia ili kuudhibiti ugonjwa huu ni pamoja na mambo haya matatu ndio ya muhimu zaidi kuzingatia katika kuudhibiti ugonjwa huu. Kwanza ni kuepuka kugusa maji au vitu vilivyochafuliwa na mkojo wa wanyama na kunywa maji safi na salama ambayo yamechemshwa au kutibiwa. Lakini pia wale wenye dalili za homa, kuvuja damu, kichwa kuuma na mwili kuchoka wameaswa kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wapate matibabu sahihi na kutoa taarifa za wagonjwa wanaoonyesha dalili zilizotajwa hapo juu endapo watabainika kuwepo ndani ya jamii. Kwa jamii nzima pia imeaswa kwamba itoe taarifa aidha kwenye kituo cha afya kilicho karibu ama kwenye mamlaka husika kama ni halmashauri kuhusu uwepo wa wagonjwa ambao wanaonyesha hizi dalili ambazo zimetajwa, dalili za ugonjwa huu. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii, na nakusihi sana uweze kusubscribe ili upate updates tunazoziweka kwenye channel yetu hii ambazo ni zile tu zinazohusu masuala ya afya, lakini pia utapata pia na makala mbalimbali ambazo zimejikita kwenye masuala mazima ya afya. Nakusihi ufanye hivyo kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Lakini ukiwa na comment yoyote, unataka kutushauri kitu ama una swali lolote, usisite kutuandikia sehemu hiyo hapo chini ya kuweka comment. Mpaka wakati mwingine, alamsik.